Inaitwa Masjid Shaksi. Juzi nilipokuwa nimechukua ile newsletter ya Profesa Mazrui, ndani nimekuta sehemu amemwandika kuhusu kaka yake akiitwa Harith Al-Amin Mazrui. Yeye ni mkubwa kwa Mazrui na wamechangia baba na mazao mbalimbali. Profesa Harith, hapana, yeye Mazrui, yeye nani, yeye Bwana Harith Al-Amin Mazrui, msikiti huu ilikuwa ndio kama mahali pake, baraza yake. Alikuwa mwenyewe akimaliza kukaa kuswali anakaa hapa na jamaa zake, na hasa alipokuwa akija Profesa Muhammad Khalid Timamy wanakaa hapa wanazungumza na mzee Al-Harith. Alikuwa yeye akimfungulia moyo wake Profesa Timamy, akimweleza mapenzi alikuwa nayo kwa mdogo wake Profesa Mazrui, na wakati mwingine akimwonyesha zile barua ambazo alizokuwa Mazrui anamwandikia, na wakati mwingine akimwonyesha mpaka sura za vitabu akiandika anamletea. Na nimeona hali kadhalika ameonyesha Profesa Timamy, kanionyesha barua ambazo yeye akiandikiana na Profesa Al-Mazrui, na Al-Mazrui alikuwa anaguswa sana na zile barua ambazo Profesa Timamy alipoandika. Maana alikuwa anamwambia mimi nimekaa msikitini na kakako, na anakuzungumza wewe kwa mapenzi makubwa sana, na akinionyesha mimi zile barua ambazo wewe na yeye mlikuwa mnaandikiana. Na Profesa Mazrui alikuwa kila akija Mombasa lazima aje hapa, lazima aje hapa Takaungu kuja kumtembelea ndugu yake. Na Profesa Mazrui hakupata kuendesha gari katika maisha yake, kwa sababu alikuwa anasema mimi nikikaa fikra yangu yote iko kwingine, sitaki kuendesha gari nikaja nikagonga nikafanya ajali. Basi alikuwa yeye siku zote na driver anamleta hapa Mombasa. Na nilipotaka kumuona, manake watu wa pwani jinsi walivyo, ni kuwa Mazrui alikuwa mkubwa, lakini alikuwa anafurahi akiingiliana na vijana kama Profesa Timamy. Na anasema nimeona ile barua Profesa Timamy amemwandikia Mazrui. Kwanza kamueleza mambo ya kifamilia, kaka yako nani, lakini yeye Timamy ni economist mkubwa, wasomi wa nani bwana, wasomi wa Sussex. Basi aliandika kitu kuhusu Nepal, yale matatizo, na kuna article inaonyesha African Leaders and Corruption. Ile makala ilichapwa kwenye journal gani?
Review of African Political Economy.
Basi ananiambia Profesa Timamy kuwa aliniandikia na akamwambia hisia zake, lakini anasema Profesa Timamy, sikujua hasa profesa anataka mimi nifanye nini. Na alimwambia umenigusa sana, utanikumbusha habari ya marehemu. Basi hii barza hii aliniambia yeye Profesa Timamy, tumekuja maalum kama kumbukumbu ya kumkumbuka rafiki yake Harith Al-Amin Mazrui, jinsi walivyokuwa wanakaa hapa na mengi kachotwa, kwa sababu huyu mzee alifanya kazi sana muda mrefu serikalini na alistaafu hapa nyumbani kwao Takaungu. Na mimi siku nilipokutana na Profesa Mazrui Kampala, nikamwambia profesa, mimi nimefika nyumbani kwenu Takaungu na nimeuona msikiti wenu ambao una miaka 400 pamoja na kisima chake.
Haya.
Shukran. Shukran.
Mimi kushukuru wewe, Profesa.
Ha?
Kushukuru wewe. Wewe ndio umefanya kazi.
Ah, sasa wacha mimi kupiga hapo picha.
Eh.
Umesimama hapa nitoe na shakhsi pale mashine.
Haya. Sawa.